Mimi nimesimama ama Mrs. Zaoro Bangwe. Mimi ndiloasisi swala hili la chama la kuwarehemu watu, kwa sababu kila siku watu wanahitimisha miaka, lakini swala hili linasahauliwa. Kwa hiyo swala hili sisi tumeliamsha kina mama kwa kutokana na nini? Kuna wengi waliotangulia mbele ya haki, ni haki pia kuwarehemu, ni haki pia kuwakumbuka, kwa sababu sisi sote tunakwenda njia hiyo hiyo moja, lakini kinachogomba utangulizi. Kwa hiyo sisi tumesimama hapa kina mama ili tumelifanya harambee ili litakiwa kila mwaka tulifanye ili tuwarehemu wenzetu mpaka mwisho linapoishi. Lakini sisi tumesimama hapa kina mama, hatuna nyenzo za kutuwezesha. Tumejitoa hela yetu sisi wenyewe mifukoni. Popote mama uliokuwa kama mama rais wetu, salamu zetu tunaomba usikie. Bendi hii ya miaka mingi haina nyenzo, haina nini. Mama unashika mkono watu, unashika mkono vyama, unashika mkono kina mama, unashika mkono kina bendi, uwashike mkono pia waasisi hawa wa zamani ili wapate kujinyanyua kwa kila jambo, kwa kutokana wamelianza hili, uwasaidie hili na lingine, kwa sababu vipo vitu vingi tu kwao havipo, vimeharibika. Kwa hiyo mama, tupa jicho lako uwasaidie wenye bendi hii, kwa sababu wameimba nyimbo nyingi za chama na bado wanatunga, na sisi tunakusifu. Unashika mkono kila mtu, unawaunga mkono kila mtu, na sisi utuunge mkono kina mama tupate kusonga mbele, na uunge mkono hii bendi kwa sababu ni bendi yenu, uitupie jicho ili iendelee vizazi na vizazi, warisi na kurisi, kila mtu wapate kuliona bendi hii, muisaidie. Sina mengi.
Mama, kabla hujakabidhi maiki, umesema wewe ni miongoni mwa watu ambao wamefanya hili jambo kuwa limetumia gharama ya kiasi gani cha gharama?
Hatukumbuki, ila tumekusanya karibuni milioni 1 na kwa kutokana na nini? Kwa sababu mimi siwezi kukumbuka. Kuna wengine watusaidia wakatoa maji, kuna wengine hatuwezi kuwasahau, wametusaidia, wametupa michele, wametupa nyama. Ni watu wengi tu, wengine hapa waliokuwa hawajafika wametuunga mkono.
Miongoni mwa mashemeji zako ambao wametangulia, ambao walikuwa kwenye bendi hii ya Msondo Ngoma, unaweza kumtajia wangapi ambao walikuwa karibu zaidi na wewe ambao
Alikuwepo marehemu TS Moshi, alikuwepo marehemu Momba, alikuwepo marehemu Dede, alikuwepo marehemu Mabera. Ni wengi wengineo tuko hapa kuwataja, alikuwepo mpaka Maina, wengi tu ambao nakumbuka nilikuwa nao bega kwa bega mpaka na wake.
Naitwa Safia Kaguo. Mimi nilikuwa na ombi. Sisi ni jeshi la mama, umoja wa kina mama Msondo Ngoma, ni mdau wa kawaida sana katika bendi ya Msondo Ngoma. Ombi letu kwa mama, kwanza kabisa hii bendi kongwe imefanya vitu vingi sana toka 61 mpaka leo. Ombi kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, bendi ipate vyombo, wapigaji wapatiwe bima, and then watafutiwe hata sehemu za viwanja ikiwezekana, wasaidiwe, wawekewe, wajengewe nyumba hata zenye vyumba viwili viwili, kwa sababu hii bendi ukiangalia toka mwaka 61 mpaka leo imefanya mangapi kwa kupitia hii Msondo Ngoma. Hivyo kilio chetu kwako mama, tunaomba bendi isaidiwe vyombo, wanamuziki wapate bima, tatu wapate sehemu, kwa sababu mwisho wao unakuwa mbaya. Wanakuwa hawana makazi ya kudumu, wakishamaliza kuimba, wakishaishiwa, nguvu zimeisha, basi wanakuwa watu ambao hawana majina tena. Ombi kwako mama yetu Samia Suluhu Hassan, ili ni jeshi la mama, na mama ana huruma, na mama anaweza, na mama anaweza, na mama hakuna mama anayemtupa mtoto wake. Hiki kilio chetu mama yetu kisikilize kwa ajili ya hawa vijana wa Msondo Ngoma na hawa wazee wa Msondo Ngoma ambao wamekaa miaka kibao. Sisi hatuna mengi ya kusema, sababu tunajua mama unaweza, na sisi jeshi lako tuko nyuma yetu. Tumeanzisha hiki kitu kwa makusudio yako kukuunga mkono. Ili ni jeshi la mama, kazi iendelee.